Niombe Wizara ya Maliasili na Utalii, tumeshukuru sana kuwepo kwa naibu waziri. Naibu waziri anajitahidi sana, anafanya kazi yake kwa umahiri mkubwa sana, ni mchapakazi na ametusaidia sana Serengeti ndani ya muda mfupi. Mimi nakutana naye na ninazungumza naye sana, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Masanja, bado pamoja na jitihada zile nyingi unazozifanya, bado wananchi wa Serengeti hasa eneo hili la Robanda wanaingia wanyama wakali, wanavamia mifugo na kuharibu kile ambacho ni kipato chao kwa ajili ya maisha yao. Yuko hata mama mmoja hapa, nasema haya kwa sababu wamekuona, wangetamani waseme kwa kila mmoja mmoja. Sasa badala ya kila mmoja mmoja kuja kwako, niseme kwa niaba yao. Nilikuwa na mama mmoja hapa, Mama Chabora, anasema ng'ombe wake walikamatwa wakaliwa na simba, mpaka leo hajapata hata fidia. Kwa hiyo tunaomba sana zile fidia kwa wale ambao wameathirika ziendelee kuwahi. Wananchi hawa wa Robanda ni wahifadhi, wameendelea kuishi hapa, hawawindi, hawaui wanyama, wanaishi nao pamoja na kuwa wanaathirika, wakiwepo pia tembo. Tunaomba ule mpango uliosema wa kuleta magari ambao umenihakikishia anakuja, eneo hili ni moja eneo linalotaabika sana, tukipata gari itatusaidia sana mheshimiwa. Lakini pia huko uwanja ule wa ndege wananchi hawa wanautamani sana mheshimiwa. Tunaomba sana unapoendelea kufikiria ile bajeti, pesa ile sasa iweze kuwa pumped ili tupate ule uwanja wa ndege, ili watalii wengi wanapotua upande huu, wananchi hawa sasa wameanza kufikiria namna ya kuanza biashara za kiutalii. Hii ni pamoja na kuanzisha vituo vidogo vya watalii na kuweza kujipatia kipato. Na sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii, tukuombe sana, kuna jambo ambalo na wewe ulikuja siku moja kule Bisalala, wale wananchi bado wanalalamika juu ya ule mpaka. Hata ile eneo pia bado kuna kelele kidogo kuhusiana na mipaka inayozunguka kijiji pamoja na Grumeti Game Reserve pamoja na Ikorongo Game Reserve. Naomba uendelee kuifanyia kazi. Ni maswali ambayo wanayauliza sana. Lakini pia wamekuwepo hapa, amekuwepo hapa naibu waziri wa ulinzi, naibu waziri wa mambo ya ndani. Tunakushukuru sana kwa kushirikiana na sisi na tunaona kazi yako na wizara yako inavyoendelea kuimarika. Tunaomba tuendelee kupata magari pamoja na baadhi ya vituo vya polisi katika maeneo mengi ili kufanya usalama wa sehemu hiyo endelee kuimarika zaidi, sababu hii ni eneo lenye mifugo mingi zaidi katika mkoa wa Mara na watu wengi wanajihusisha na shughuli za uzalishaji. Lakini niende kwa wenzetu wa TIKA, tunawashukuru kwa msaada wao. Na TIKA wanafanya shughuli nyingi sana, ndugu zangu wananchi, ni pamoja na utoaji wa huduma au miradi ya kilimo, miradi ya elimu wanafanya sana. Tunaomba sana wenzetu wa TIKA eneo hili tungetamani wafanye kilimo kile ambacho sio cha kutumia eneo kubwa sana na kukata miti. Kwa nadhani tutawaona ili waweze kutufadhili hata kwa miradi kama ile ya greenhouse, ili wananchi hao wazalishe mboga mboga na kuuza kwenye campsite zilizopo. Lakini pia wenzetu wa ANUZA pamoja na TIKA, tunayo hii shule yetu ya sekondari ya Robanda ina watoto wanazungukwa na hifadhi, wanazungukwa na game reserve, wanyama ni wengi. Tunahitaji kuona wanakaa katika mabweni. Mkuu wetu wa wilaya ameanzisha kampeni hii ya kuona Robanda inapata mabweni. Tunaombeni sana wenzetu wa TIKA pamoja na mashirika mbalimbali yaliyofika hapa. Tunayo ajenda hii ya kuhakikisha watoto wa Robanda wanakaa katika mabweni. Tunaombeni mtushike mkono pale tutakapowafika kwa ajili ya kuona tunapata mabweni ya kutosha kwa wanafunzi wetu ambao wanazungukwa na wanyama.